Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo.
Read for us.
Au wadharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu? Bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira ya ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu, atakayemlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Or despisest thou the riches of his goodness and forbearance and long-suffering, not knowing that the goodness of God leadeth thee to repentance? But after thy hardness and impenitent heart treasurest up unto thyself wrath against the day of wrath and revelation of the righteous judgment of God.
Amen.
Amen.
So, kwa sababu ya kukosa toba wajiwekea akiba ya hasira ya Mungu.
Because of lacking the repentance, you are keeping for yourself the wrath of God.
Itakuja waka tena pale.
It will come and burn again tomorrow.
Mungu ni mvumilivu, mvumilivu yeye, ufanana hata hauna makosa, kwa rehema zake katika Bwana Yesu na kwa imani damu zitakauka, misiba itaondoka, lakini ukae chini tafute kutengeneza yale.
God is so persevering and very long-suffering. It sounds like you are very right. By his mercies through the Lord Jesus and by faith, the blood will dry up, the misery will go away. But you sit down and seek to amend this.
Kusema kweli yote ilileta hii misiba
Say the entire truth. What is the cause?
ni kitu kiumbike ndani mwako wewe mwenyewe binafsi.
There's something to be created in you as a person.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili kuzuia hasira ya Mungu kuja sipuka tena,
So that to stop the wrath of God not to burn again,
utakaswe na damu yake.
to be cleansed by his blood, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.